Tunaendelea. Mwamba, tumekuona una ukaribu mkubwa zaidi na wasanii hawa wa Bongo Movie, Riyama Ali pamoja na Wastara Juma. Uhusiano wenu wa karibu upo vipi hasa?
Ni kutokana tu na kuishi ama mifumo mizuri. Unajua, unapoishi unaweza ukahisi kwamba jamii haikutazami, lakini kuna watu ambao kazi yao wanaangalia nani ambayo katika mfumo mzuri,
Yaani wanakufuatilia maana yake.
wanakufuatilia bila hata wewe kufahamu. Mwisho wa siku wao pia wanahitaji pia ule ukaribu wenu katika hilo. Lakini huu ni mfano ambao nimeutoa, ambao pia tunaweza pia tusiuchukue tukauingizia kwao ama tukauingizia kwao tu katika hilo. Lakini kubwa zaidi hawa ni watu ambao pia ni watu wangu wa karibu sana, yaani nikisema sana sana, kiasi ambacho la kwao wao mimi niko tayari kujitoa na kuwakimbilia, la kwangu mimi wao wako tayari kujitoa na kunikimbilia, kwa sababu unazungumza haya kwa sababu ni mambo ambayo yalishatokea, walishaandaa mambo mengi. Kwa mfano kama Wastara mimi nipo naye toka wakati wa marehemu Sajuki, yani Sajuki pia nilikuwa naye sana, yani sana sana sana. Kuna mambo mengi zaidi tumeshare naye sana Sajuki, marehemu Sajuki, umeona. Na kwa sababu alipo Sajuki ndio yupo Wastara. Ndio kwa hiyo walikuwa wakija nyumbani kwangu, wanakuja wote kwa pamoja. Na ataenda wapi? Ataenda naye wapi? Kokote. Na pia katika rekodi zao za hata wanapokuwa katika mambo ya kuigiza, wakienda kambini, Sajuki alikuwa mwache Wastara, wanaenda naye. Na Wastara mwache Sajuki, wanaenda naye. Yaani iko hivyo. Wao kwa kweli ni mfano wa kuigwa katika nyenendo zao walizokuwa katika waigizaji. Na waigizaji wana haki ya kuweza kuangalia maisha yao Wastara na Sajuki yalikuwaje, na wao pia wayaishi. Yaani vile mimi binafsi nili appreciate sana jambo hilo. Na kwa hiyo nilikuwa nao tu vizuri sana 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 mpaka marehemu Sajuki anatoweka, mimi nikiwepo pale hivi na hivi.
Yaani tangu anaumwa ulikuwa pamoja nao?
Tangu anaumwa nilikuwa pamoja nao mpaka anatoweka, kiasi ambacho ilifikia wakati Wastara kile chumba ambacho kwa amekaa siku ya umauti wa Sajuki, siku ile ya mazishi, kile chumba alichokuwa amekaa Wastara alikuwa haruhusiwi mtu mwingine wa kiume kwenda, palikuwa ni wanawake ndio wako pale. Lakini mtu ambaye alikuwa anaenda kwa ajili ya kumnyamazisha Wastara nilikuwa naitwa mimi. Yaani Wastara analia sana, analia sana. Kamwiteni sasa Abdulhamid Fannani. Kuja kuitwa, afika pale na nyamazisha, alhamdulillah. Wastara kutokana na namna ambao naheshimiana naye, ananiheshimu. Kwa hiyo pia ilikuwa ifikia wakati mpaka ananielewa pia, najaribu kumpa mawili matatu, ananielewa, kisha baada hapo anatulia.
Kwanza namshukuru Mungu. Unajua mtu yote unapoumwa unataka kumshukuru Mungu, sababu sisi tuna imani maradhi Mungu ndo anayashusha. Alafu maradhi hamchagui mtu. Unaona eh? Na tokea nimeanza kusumbuliwa sumbuliwa na matatizo muda kidogo, lakini namshukuru Mungu, vipimo, madawa na nini, maana hapo tunashindana, maana vitu vilivyokuwa ndani vinavyovuruga kwa tunashindana navyo, lakini naendelea vizuri.
Nikitoka hapa naenda pia kwa mama yake marehemu Sajuki pia naenda nako pia, na pia nafanya hivyo. Kwa hiyo ikawa hivyo, ikawa hivyo. Kwa hiyo nimeishi nao tu vizuri, na nikiwa naandaa majambo yangu ya event Wastara anakuja, yani anakuja kwa gharama zake, anakuja kila kitu yeye. Na ukiangalia pia hata ile kaswida niliyoimba naye ya Dunia Mapito, mimi mara nyingi huwa najaribu kuwa muwazi. Siwezi ile kaswida pia ni kaswida ambayo nimemshirikisha, lakini pia gharama kila kitu kuanzia studio mpaka video, kila kitu kagharamia mwenyewe. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe, na hii amewekeza, inshallah atakuja kuikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hili lake fungu ambalo pia atalikuta halisahauliki. Kwa hiyo hilo tumepambana naye, na kuna kaswida nyingine tumeimba naye Ramadhani pia, nao pia akapambana tena hivyo. Lakini pia katika event yangu huwa anakuja anajitoa anakuja. Hiyo huyo ni Wastara. Riyama naye ndio kabisa, naye pia kaswida Gubu la Mawifi nimeimba, nimemwambia wallahi kashiriki Riyama, wallahi da Siwezi kusema, lakini Riyama kweli Mwenyezi Mungu tu amlipe, amlipe sana sana. Naye pia hata si katika mambo haya kaswida kushiriki kwake, pia hata katika event kwa ziandaa pia Morogoro, Riyama alikuwa anakuja, tena anakuja na mumewe pia, tena wanakuja wamepambana sana, kila kitu wao wanakuja hivi na hivi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu wallahi awalipe sana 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 sana. Riyama ni mtu ambaye pia naye pia katika swala la dini, kimbuza katika dini wallahi huwa anakuwa mpole. Na watu wengi wanamchukulia wanavyomchukulia kutokana na kila anachokifanya, lakini Riyama haiko vile kama ambavyo mnavyomuona.
Nitaka nikuulize hilo swali.
Riyama hayuko vile ambavyo watu wanavyomuona pia, hapana. Ile ni katika swala la kuigiza, lakini Riyama ni mtu ambaye ni mstaarabu, mtu ambaye ni mpole, alafu mtu ambaye ni mkarimu, alafu anajua kuishi na mtu na anajua kuishi na mtu kutokana na akili yake pia. Yaani wewe ukienda na uchizi wako anajua kuishi na wewe kama chizi. Ukienda sijui na ustaarabu wako anajua kuishi na wewe kama ustaarabu. Yaani mtu ambaye ni mstaarabu, ila hasira yake Riyama moja, umtukanie mzazi wake ama mama yake. Yani kwa mama. Riyama wallahi kwa kweli atakupa ya kwake.
Arogwe na nani?
Karogwa mwanangu.
Hajarogwa na mtu, mibangi yake na wazimu wake. Sasa mwambie kama inachanganywa na kinyesi, inachanganywa na unga, inamvuruga kwenye ubongo wake, asiniingilie mimi kwenye maisha yangu. Sitaki.
Yote yale yote wanazungumza kwenye kuigiza, yote anajumlisha na ya kwake, hata atakutokana yote. Umeona?
Mama anauma.
Mama anauma sana. Ria, la, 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 la. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi pia nimefurahi sana kwa sababu mzazi, mtu kienda hata katika sekta ya mzazi kitu kingine sana. Kwa hiyo Riyama ni mtu ambaye basi kwa hivyo tunakaa tunashare mambo mengi sana, tunashauriana mambo mengi sana, kuna anahitaji ushauri, nahitaji ushauri. Mara nyingi inakuwa hivyo, tuko pea. Kwa hiyo muda na wakati wowote mimi, yani kwa Riyama ama Riyama kwa mimi, iko hivyo. Na basi si hao, tuna watu wengine tu, waigizaji wengine sana ambao pia niko nao sana sana, nashukuru Mungu. Sio hao tu, wapo wengi sana, isipokuwa hao ni watu ambao wameonekana, lakini niko nao wengi sana sana.
Tukisteki hapo katika wasanii hao wawili Riyama pamoja na Wastara, tumeona Wastara ndo ulikuwa hapo karibu naye zaidi kiasi kwamba mpaka umeweza kumshirikisha katika baadhi za kazi zako za kasida. Kwa nini ni Wastara umemshirikisha na katika miongoni mwa kazi zako, labda pengine sio Riyama?
Wastara ndio nilianza naye kabla ya Riyama, lakini pia Wastara ile kaswida niliyotoa ya Dunia Mapito nilitoa kutokana na nyakati. Na nyakati ni baada ya Wastara, baada ya kufiwa na alikuwa mumewe Sajuki. Kwa hiyo sasa lile joto lile la fikra za watu kwamba huyu kafiwa, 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 baada hapo nikatoa Dunia Mapito. Ile Dunia Mapito ndio hapo ndio bado kuna sehemu moja akaimba. Sasa zaidi ndio hivyo, yani mengi ya kumuelezea sana Wastara, lakini iko hivyo juu yake.
Taib, hao katika upande wa Wastara na Bibi Riyama Ali. Lakini pia tumekuona una ukaribu zaidi pia na ndugu yetu wa kutoka visiwa vya Karafuu Zanzibar, Bwana Fadhili yule, na tukaona katika moja ya social media yako hususan katika Instagram ulimposti, mlikuwa mnazungumza kwamba atakuja siku moja mkoa wa Morogoro, na akasema kwamba yeye anaogopa kusafiri kwa basi kuliko usafiri wa boti. Vipi shehe wangu, alifika kweli Morogoro?
Yule Hafidh. Hafidh.
Kumradhi, sio Fadhili, ni Hafidh eh?
Ndio. Yule mimi huwa namuita bingwa.
Ndoa yenu libarizi, pasi tabu na mashaka, nyote kwa wenu wazazi, kwa kheri muliondoka.
Yani Zanzibari yule bingwa katika uimbaji wa kaswida yule. Yule mwalimu Sheikh. Yani yule basi yule ni rafiki yangu, mwimbaji mwenzangu, lakini pia niseme kama ndugu yangu, mshauri wangu, tunashauriana mengi sana, na nilivyoenda Zanzibar pia nimekaa naye sana na kaongea mengi sana, nimeongea mengi na tukaweka pia mikakati mizuri ambapo pia mikakati hiyo, baadhi ya mikakati hiyo pia tulishaifanya na mingine pia tunakusudia pia kuifanya, ambapo pia lengo ni kwa ajili ya kuwafurahisha wale wadau na wapenzi wa kazi zetu waweze kufurahi zaidi na zaidi kupitia sisi. Na kitu ambacho huwa tunamuomba sana, na yeye huwa ananiambia bwana, kitu ambacho tunamuomba Mwenyezi Mungu, bwana Mwenyezi Mungu asitutoe katika ardhi mpaka tuwe tumeyadhihirisha yale tuliyoyapanga, ili jamii iweze kupata zaidi. Yule kitu ambacho mara nyingi huwa nacheka kwake yeye, anasema kwamba anaogopa sana kupanda gari kuliko boti. Yaani boti anaweza kapanda kila kukicha, yani kwenda na kurudi, lakini gari yule bwana muoga sana. Na sasa hivi yuko Pemba, sasa hivi alikuwa Unguja, lakini sasa hivi yuko Pemba. Tuna mazuri mengi mazuri ambayo tunakusudia pia kuyafanya na yeye.
Ingawa ni mapema zaidi kuyazungumza, lakini huwa tunapenda kitu surprise sana, yani kitu kikitoka pap kimetoka kwelikweli yani. Mara nyingi inakuwa hivyo.
Na hii klipu ulikuwa umeenda Zanzibar, labda pengine ujio wako wa Zanzibar ulikuwa unahusu nini hasa?
Zanzibar kule nilialikwa kwa ajili ya shughuli pia ya harusi. Na pale yani Zanzibar pale nilipitia tu, lakini pia nilikuwa nimetokea Mombasa. Yani baada ya kutoka Mombasa nilienda kulikuwa kuna shughuli pia ya harusi. Kuna watu ambao unajua kule pia tuna mashabiki wengi sana ambao pia hatuwezi kutaja mmoja baada ya mwingine, Ummumu pia, kina Mithar na wengineo pia kule Mombasa. Kwa hiyo nilikuwa nimealikwa kwa ajili ya performance pia. Tulikuwa katika ukumbi wa Jubilee Hall huko pale Mombasa pale mjini kabisa pale pale kati. Tumemaliza baada ya hapo sasa wakati nafanya ile jambo kulikuwa kuna mtu mwingine Mzanzibari naye pia alikuwepo pale. Baada ya kuona balaa limefanyika pale, akaona hapana. Akaniita akaniambia, bwana mimi na shughuli yangu mimi Zanzibar. Lakini shughuli kuna watu ambao tulikuwa tushawaita, tushawapa advance. Lakini hapana, mimi naomba wale pale niwasitishe tu, nikuchukue wewe. Nikwambia hapana, usiwasitishe bwana, wewe waache. Hata kama tukikutana wote vizuri tu, hapo ndio inakuwa vizuri yani, ile inakuwa hatari.
Usije ukaleta chuki kwa watu.
Usije ukashuka watu kwamba bwana katuacha sisi kamchukua mtu fulani. Hapana, mambo sitakiwa waache. Akasema basi hakuna neno. Basi baada hapo nilipotoka pale ndio nikawa nimeenda kule Zanzibar. Kweli namshukuru Mungu, jambo lilifanyika vizuri, kwa sababu mimi napoingia katika shughuli kuna vitu huwa navizingatia sana. Ukiona mtu kwa kualika, ujue kwanza amejiridhisha na wewe na anaamini kwamba utamtendea vizuri shughuli yake. Na ukiona mtu anatoa pesa yake hata ikiwa ndogo, wewe utaona ni ndogo, okay, ni kubwa, ujue ameitafuta sana mpaka kukupatia wewe. Anaamini kabisa wewe utaenda kuipendezesha shughuli yake. Kwa hiyo ukifika shughulini usitake kuleta uzuri, usitake kuleta ustaa ambao pia haufai. Ustaa uwepo katika utendaji mzuri wa kazi. Ukipanda pale hakikisha unawashawishi wale wahudhuriaji kwa vionjo mbalimbali na vitu tofauti tofauti, ili mradi wao waone kwamba ni kitu tofauti. Sio mtu umealikwa unaenda shughuli ya harusi, bwana fulani njoo panda uimbe. Ukifika hapo unaingia moja kwa moja na kuimba. Unasema, ah, wapi bwana, hapana. Unajua kuna kitu kingine unaanza kwanza. Lazima hata Mtume Muhammad sallama amekataza wanandoa yani kuingiliana bila kwanza maandalizi. Ehe, kwa lazima kuandaa, kisha baada hapo ndio hivyo, umeona. Kwa hiyo mtu unapoingia katika stage unataka kuimba, anza kwanza vionjo vionjo. Una watu yani unaambia tap. Hii, mtu anajibu. Yani pia muda mwingine unawashughulisha. Unashughulisha kadha kadha kadha. Jitihada za Babu Heche kwa kweli zaoneka na shughuli na feyo na kwa kweli imefaa na jikoni kumeshano na hapa kuna bimwa. Yani wewe unamalizia na jitihada za Babu Heche kwa kweli zaoneka shughuli na feyo wallahi imefaa jikoni kumeshano na hapa kumeshano weni na tu bwana.
na na ga
Umeona jikoni kumeshano kumeshano na umeona jikoni kumeshano na hapa kuna vimwa kuna pambe kubwa saa pole kwa wale vichu wasona kazi ya ma wamekalia fiti wasona kazi ya ma wamekalia fiti kazi yao kusema hata kwa jambo la ma mengi, kwa sababu muda tu, lakini tungeendelea hata masaa 3, umeona.
ga na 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 na
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unawashughulisha wale watu, wakiona vile wanaona alo kweli hii hatari sana, wanafurahi na ile show inakuwa imeenda vizuri, na mtu akitoa pesa anakuwa hajutii kile alichokitoa. Mara nyingi inakuwa iko hivyo.
Labda pengine tutarajie nini katika ukutanaji huu kati yako wewe Bwana Hafidhi?
Tutegemee mazuri, na tulikuwa tumesubiria tu mwaka huu uingie. Alhamdulillah, mwaka umeingia. Ni mwaka ambao ni mzuri, ni mwaka ambao utakuwa na mabomu makubwa sana. Kwa watu wategemee tu ladha nzuri, yani iwe hivyo. Unajua raha kitu, na tunapofanya haya tunafanya kwa ikhlasi, tunafanya kwa ajili ya kumtangaza pia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio jambo la msingi. Hatufanyi kwa ajili ya fahari ama kwa ajili ya kujionyesha kwamba sisi ni, hapana. Na wale waliofanya kwa ajili ya fahari, kasida zao zilikuwa kama mfano wa Big G ambayo inatafunwa, mwisho wa siku utamu umekwisha, wametupa. Ndio maana unashangaa watu wengi wametoa sana kasida, lakini ladha zimepungua. Yaani mtu anasikiliza leo, Kesho tena hana hamu tena ile. Lakini kuna mtu ana kazi yako, kaswida yako anayo miaka 3, 4, 5 anayo. Na ikipotea atakwambia naomba nitumie tena ile kaswida. Yaani kwamba mtu tayari ile ladha haiishi. Yani kutoka kwa sababu gani? Tumefanya kitu kwa ajili ya ikhlasi, na tufanye mambo kwa ajili ya ikhlasi. Na hili ni ombi langu pia kwa waimbaji wenzangu, tunapofanya jambo tufanye jambo kwa ajili ya Allah, tusifanye jambo kwa ajili ya fahari. Tufanye kwa ajili ya mambo ya fahari, haiwaathiri watu. Mtu hawezi kulia, unatoa kaswida hata ya kuliza haimlizi mtu. Wewe mtu anaona kitu cha kawaida. Kwa sababu gani hujafanya kwa ikhlas? Si kwa hivyo.
Naam, tukimalizia katika upande wako wa social media mbalimbali, ili tumalize interview yetu, kuna posti ulipost katika mtandao wako wa WhatsApp katika status, kuna picha ulikuwa umeweka kuwa na huzuni pale kidogo, alafu kuna caption pale chini ukaandika kwamba subhanallah, umma umefikia kipindi hiki, inafikia mahala mpaka watu tunakuwa na roho ngumu kiasi kwamba kazi yangu mimi ya kuwaliwaza mayatima, watu wananiambia kwamba kwa nini unajisumbua bure, unapoteza muda wako, gharama zako, hao mayatima aliyewachana midomo ndiye atakayewalisha. Ukaweka pale viemoji vya kulialia pale. Hii ilikuwaje shehe wangu?
Hiyo wallahi nilikaa nikafikiria sana. Unajua, nadhani inafahamika wazi kwamba mimi huwa naandaa event za kuwafariji mayatima zaidi ya miaka 3 4. Hili jambo ni baada ya kusoma na kujua yatima ni nani, na pia baada ya kujionea kwa macho yangu namna wanavyopata tabu mayatima. Kwa hiyo ikaniuma sana, ikaona kwa nini nisitumie pia talenti yangu nilionayo kwa ajili ya kuwanufaisha pia yatima. Nikafikiria nikaona hapana, ngoja nitengeneze mambo ya event kwa mkoa wa Morogoro ambao nipo pale umeona. Sasa nilianza kwa tabu sana kwa sababu sikuwa na mtu wa kunishika mkono katika kuanza kwangu, lakini nikaenda hivyo hivyo, nikasema kwa sababu mimi niliongea na Mungu. Mwenyezi Mungu nafanya hili jambo, hili jambo sio langu, sio la nani, ni la watu wote, lakini pia Mwenyezi Mungu hili ni jambo lako wewe. Mimi nafanya ili mradi kuwatia faraja mayatima wawe na amani, kwa sababu mayatima wanakula wanachokipata, hawali wanachokitaka. Kwa hiyo mimi nachotaka na wao wawe na furaha kama tulionao sisi, kwa sababu ndio hivyo tena, kila mtu ana namna yake. Nilivyoongea na Mwenyezi Mungu, basi baada ya hapo nikaandaa tamasha. Nilivyoandaa tamasha hilo la mayatima, alhamdulillah, namshukuru Mungu pia watu wakawa wameitikia. Na nashukuru Mungu wakati naandaa pia kuna ukumbi mmoja unaitwa NK Social Hall. Ule ukumbi wa NK Social Hall mimi siwezi kuacha kuwashukuru wale wenye ukumbi ule. Kwa sababu wananisapoti sana katika hili. Inafikia wakati mtu anatoa tu free, yani kwa ajili ya mayatima, fanyeni tu, haina neno. Na inafikia wakati anapangua ratiba zilizopo katika ile siku ile kwa ajili ya hili la jambo la kheri.
Nakumbuka kuna siku alishai kufanya free kabisa na ukamtambulisha pale mbele yule bwana.
Kabisa, yule bwana ndio anaitwa Bwana Saadallah.
Anaitwa nani yule bwana?
Yule bwana alikuwepo pale na mkewe pia, wote yani katika hilo. Wallahi na sitoacha kuwaombea dua katika hilo. Wamenisupport si mara moja wala si mara mbili katika swala la kujitolea vile ile kitu. Sasa ukumbi uko Kionda pale Mazimbu Road pale NK ya uma. Sasa baada ya hapo nilikuwa naandaa. Unapoandaa jambo kuna baadhi ya mambo mengine pia unakuwa unakwama, unatakiwa uwafuate watu. Kuwafuata watu ili wajaribu kuchangia changia. Nimejaribu kuwafuata watu tofauti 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 tofauti, matajiri na wengine ambao sio matajiri, ili mradi wachangie. Shekhe, nilikuwa napata changamoto nyingi sana. Wallahi haya mambo ya kheri, huwa nikiangalia kinachotufanya tusiingie motoni kwa sababu hatujafa tu. Lakini huko kweli ni kugumu sana. Kugumu sana. Shekhe, unamfuata mtu tajiri ana pesa yake. Sio kwamba hana pesa. Shekhe ana pesa. Nahitaji mchango, nataka kufanya jambo fulani kwa ajili ya kuwafariji mayatima. Bwana mimi hapana. Mimi sina. Shekhe, kwani nimekwambia nataka shilingi ngapi shekhe? We nipe tu hata shilingi 1000, 2000, utashindwa kweli kumiliki 2000 shekhe? Wewe unamiliki vitu vikubwa kweli, hata shilingi 2000 unashindwa? Mtu atakunyima kabisa. Na kuna mtu anakuambia njoo kesho. Kesho ukienda njoo kesho kutwa. Kesho kutwa ukienda anakuambia sina bwana.
Mpaka uache mwenyewe kwenda.
Sana. Na kilichoniuma pia zaidi pia kuna sehemu nilienda kwa ajili ya jambo hilo kwa tajiri moja pia. Akanisikiliza akaniambia da, kwa kweli sina na wakati mgumu sana sasa hivi. Baada ya hapo kesho yake kaingia msanii. Ye huwa ni mwimbaji wa mambo ya muziki Bongo Flava. Kaenda pale, alivyoenda pale akamtaka, akasema mimi kuna show nataka niiandae. Show naiandaa, ndio kwanza naiandaa hivi na hivi na hivi. Akasema ina neno.
Wallahi kampa pesa si chini ya, yani si chini ya milioni 2, si chini ya milioni 2 kampa. Ina yule anamwambia mimi nimepewa na sasa hivi naenda kuchukua. Roho ile. Unajua Mtume anasema kwamba katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema almalu mali, hizo fedha, hiyo mizigo mlionayo yeye ni ya kwangu mimi. Waljannatu jannati, heka heka zenu katika maisha ya duniani, awe mcha Mungu asiwe mcha Mungu, awe nani, sisi tunaomba vitu vingapi? Viwili tu, ni rabbana atina fi dunya hasana, alafu jambo la pili wa fil akhirati hasana. Vitu viwili tunaomba amani hapa duniani na tunaomba amani akhera, bi maana pepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema almalu mali, fedha mlizonazo ni za kwangu mimi. Wa jannatu jannati, hizo hekaka zenu za kutafuta pepo, hiyo pepo nimeiandaa mimi. Alafu wa antum ibadi, nanyi pia ni waja wangu mimi. Sasa hizo pesa ni za Allah, alafu Allah naye anasema, Baba anasema kwamba fashtaru jannati bimali, inunueni pepo yangu niliyoiandaa kwa mali yangu hiyo hiyo. Ya mimi nikupe hela alafu nikwambie wewe example, mfano wewe ni mke wangu, halafu nakupa pesa hii hapa 20,000, halafu na hii simu na hii hapa, hii simu nayo mimi, halafu hiyo pesa 20,000 nilokupa nipe nile nikupe hii simu. Yaani kaleo ujue kaleo kama kiroja. Lakini ndio hivyo. Sasa cha ajabu sasa Mwenyezi Mungu, watu wenye fedha, hizi fedha ni za Allah na tukifa tutaziacha. Tutaziacha, na ikithibiti kwamba umezikwa na pesa, sheria inatakiwa yes, ili wazitoe zile pesa. Bi maana hakuna kwenda na pesa kule. Sasa tunashindwaje kumpa Mwenyezi Mungu katika majambo haya ya kheri? Mayatima wallahi wanapata tabu sana. Fikiria ingekuwa ni wewe, kwa sababu gani wanapata tabu? Inafikia wakati mpaka wanaongea maneno, oh, shida na raha, tabu karaha wao wamepitia, hawakukata tamaa, imani kaja Mola kawasaidia. Kwa nini wote wazazi na wote walezi wote walijifia, wakawaacha yatima hawana huduma huku wakilalama. Enzi za uhai wao waliwapenda wanao, walikula vingi vyao, twatoa pongezi kwao, ila leo hawapo nao, Allah ndo kawachukua. Maneno haya wanazungumza wao, ni vitu ambavyo mtu anaweza kuona vya kawaida, lakini vikiwa kwa watoto wako wallahi mtihani sana. Kwa hiyo sasa wale watu na waendea ili waweze kuchangia katika jambo hili la mayatima. Shekhe, maneno wanaonipa wananitolea shekhe mtihani sana. Yaani bora hata mtu usiongee, basi nipe maneno mazuri ya kunifariji, kisha baada hapo niondoke. Lakini watoa maneno ambayo pia sio mpaka inafikia wakati mimi nakwambia katika event zangu ambazo naziandaa bado sijawahi kumpata mdhamini wa event zima. Yaani kama mdhamini tayari mimi nakuja na dhamini sasa event yako kabisa. Hapana. Kuna mtu mmoja alikusudia kuwa atanithamini. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamchukua. Mwenyezi Mungu Allah muweke mahala pema wallahi. Mungu akamchukua. Kuna mtu mwingine tena akatokea tena hivyo. Baada ya hapo imeenda alichangia kiasi fulani, hata anachangia pia Mwenyezi Mungu alimchukua. Angalia hawa wameondoka, lakini pia wameondoka na nia njema. Sasa wewe uko duniani hapa, kutoa fedha yako inakuwa mtihani. Mimi huwa na taratibu kila mwaka naandaa tafrija hizi, umeona? Sasa tujitolee, tujitolee. Alhamdulillah, mshukuru Mungu. Kuna bwana mmoja sitaki kumtaja jina, ni wa Morogoro pia pale. Mimi mara nyingi ama huwa mara nyingi tunapenda watu wapenda kumuita Mo. Wallahi Mwenyezi Mungu ambariki. Bwana Sadallah, Mwenyezi Mungu ambariki, huwa anajitolea sana. Napotokea ile hali wallahi huwa anatoa. Mwenyezi Mungu ambariki wallahi, mimi siwezi kuacha kumwombea dua Mwenyezi Mungu. Na hizi athari zinaonekana hivi na kesho akhera pia ukiona watu wanakutajia kwa mema hapa, pia hata kwa akhera aliyokuambia ni mema zaidi. Kwa hiyo mimi kubwa zaidi ni hilo. Kwa hiyo ile caption niliandika baada ya kufikiria yale majibu niliyokuwa napewa pia na wale watu wenye nacho, badala ya kunisaidia wanakuwa wanatoa maneno hayo. Lakini mwisho wa siku nasema hizi ni changamoto. Nikirudisha mrejesho pia kwa mlezi wa Darusauti Al-Habib Sheikh Musa Boringo, ananiambia usife, yani hizo ndio changamoto zenyewe, na hizo changamoto ndio tayari zitakao kupeka pazuri, na huwezi kufanikiwa bila changamoto. Innama al-usri yusra, baada ya tabu basi ndio unapata faraja. Kwa hiyo nikipata yale maneno yale nafarijika sana, naona kwamba da, kumbe jambo la kheri tutapasua tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo naenda kigumu sana. Kiukweli mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao Ni mgumu. Ni mgumu sana, lakini pamoja na ugumu wake napambana nao hivyo hivyo, sababu ni mkoa ambao mtu hakuoneshei kwamba ame appreciate kazi yako. Yani mtu yani akupe kwamba "Ah, bwana uko vizuri." Ngumu. Na akikwambia hivyo atakwambia hivyo kwa maneno tu, lakini pia shekhe, inakuwa pia mtihani mtu kuanza kusaidia kufanya vile vile kwa mtihani. Mimi nafarijika sana kwa sababu nikija Dar es Salaam katika baadhi ya event unakuta event zimeandaliwa, watu unakuta kuna wadhamini, mdhamini fulani, mdhamini fulani, mdhamini fulani. Shekhe, sisi tunaandaa event kule shekhe, hata kwenye bango shekhe hakuna mdhamini hata mmoja shekhe. Walio wengi ambao wanasaidia na siwezi kuwasahau pia katika swala la upande mwingine hawa watu wa Dizzim FM. Dizzim FM huwa wanasimamia sana katika event yangu, kunitangazia, kufanya nini na mambo mbalimbali. Wallahi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nipo nao sana, nadhani huwa mnaona pia niko nao sana Dizzim FM. Nipo nao sana sana.